Kule mwanzo uliwahi kutupa porojo, hazikuwa statistics.
Subiri, subiri nikwambie, nazungumzia statistics.
Tena tena katika statistics hizo Oscar, hii hapa ninayo hii, hebu tuitazame hii.
Inawezekana labda nilikuwa nimelewa, huwezi kujua.
Tanzania Premier League ya Yanga 27 Simba 22, ile AFC Azam Sports Federation ya Simba matatu Yanga moja, kombe la Ngao ya Jamii Simba sita Yanga matano, Mapinduzi Yanga matatu Simba mawili, Kagame Simba sita Yanga matano, Muungano Simba matano Yanga sita, na Tusker ile ama Edex pia wakati ule Yanga mawili Simba manne, Mtani Jembe Simba mawili Yanga sifuri. Jumla yake Yanga na 48 Simba 51.
Aishia hapo hapo.
Kumekuwa na mabishano mengi mtandaoni juu ya timu gani yenye makombe mengi kati ya Simba na Yanga baada ya Manara kusema Yanga ndiyo timu yenye makombe mengi kushinda Simba, huku watu wakirejelea interview zake za nyuma wakati yupo Simba alisema Simba ndiyo timu yenye makombe mengi kushinda Yanga. Hii imekaaje? Tuamini kipi? Haji Manara leo amefunguka katika kipindi cha Sport HQ pale EFM akasema kwamba wakati yupo Simba aliongopa akawapa Simba ukubwa ambao hawastahili, lakini Yanga ndiyo timu kubwa. Hayo amesema Manara pale EFM katika kipindi cha Sport HQ. Kumaliza mzozo huu, mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar ametaja timu yenye makombe mengi kati ya Simba na Yanga kwa uchambuzi wake wa jumbe mbalimbali. Oscar Oscar ameandika hivi: Simba Sport ndiyo timu yenye mataji mengi nchini, asiwadanganye mtu yeyote. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea kwa ujumbe mwingine, ameandika kitu pekee kinachowafanya Simba waongoze kwa mataji nchini ni kombe walilotwaa la Simba Cup msimu uliopita. Na hizi ndizo nukuu za Oscar Oscar, mchambuzi wa soka hapa nchini. Lakini kipiti katika uwanja wa komenti, kuna huyu anajiita Idrisi anasema kwa hiyo Manara muongo, au kuna huyu anajiita Edi anasema Oscar, kwa hiyo unabishana na semaji la Misukule. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokichambua Oscar Oscar, mchambuzi wa soka juu ya timu yenye makombe mengi hapa nchini kati ya Simba na Yanga? Acha komenti yako. Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.